Nilipokuja Dar es Salaam kwa kazi, nililetwa uhamisho kuja State House. Nilikuwa idara ya polisi lakini nilikuwa State House Ikulu. E Bwana, twakuomba upokee vipaji vyetu.
Huo ulikuwa ni wimbo wa kwanza. Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ni mwaka wa 82 na 3 hivi. Wa pili yake sasa, nao pia ulikuwa wa matoleo. Wimbo wa pili. Wimbo unaimba, tupeleke zawadi, tupeleke kwa Bwana, tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana, vyote ni mali yake, tumrudishie Baba. Ona sasa, wimbo wa tatu, nasema pengine ni mipango ya Mungu. Wimbo wa tatu ulikuwa ndo katika nyimbo za Bikira Maria, huu ndo ulikuwa wa kwanza. Huu ndo wimbo wa tatu. Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu.
Naam, mpendwa mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo. Ni furaha yangu kualika katika kipindi hiki maalum kabisa, na kipindi hiki kinakujia kutoka katika jimbo Katoliki la Ifakara hapa mjini Ifakara, takriban kilomita 430 kutoka jiji la Dar es Salaam. Na tumefunga safari mpaka Ifakara kwa ajili ya kwenda kuzungumza na muumini mlei ambaye kwa namna pekee kupitia karama ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia katika maisha yake hapa duniani ameweza kushiriki shughuli mbalimbali za kanisa, hasa uinjilishaji kupitia njia ya muziki mtakatifu wa kanisa Katoliki. Huyu si mwingine bali ni mzee wetu, baba yetu wa siku nyingi, mtunzi, mwalimu na mwanakwaya kwa ujumla mkongwe hapa nchini ambaye anaitwa Mzee Pascal Floriani Mwarabu. Tumefika nyumbani kwake hapa Ifakara na nakualika kwa moyo mkunjufu ufuatilie mazungumzo yetu ili basi kwa namna pekee tuweze kuonja na aweze kutushirikisha mawili matatu ambayo anayo, hasa kwa wale ambao wameweza kushiriki kwa namna moja utume wa uimbaji na ambao wanashiriki ama ambao kupitia utume wa uimbaji wanaendelea kunufaika kwa kusali vizuri. Tukualike kwa moyo mkunjufu, mtangazaji wako Pascal Mwanache, kwa niaba ya timu nzima kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, na kusihi tuungane sote mpaka mwisho. Kama nilivyokudokeza hapo awali katika utangulizi kwamba kipindi hiki kimefika nyumbani kwa mtunzi mahiri wa siku nyingi wa muziki mtakatifu wa kanisa Katoliki, Mzee Pascal Floriani Mwarabu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya utume na unajisikiaje na hali?
Najisikia vizuri, namshukuru Mungu, mwaka mpya umeanza, naendelea vizuri.
Nikutakie kwanza heri ya mwaka mpya 2020.
Amina, na wewe pia na waumini wenzetu wote nawatakia heri.
Nashukuru sana. Labda tuanzie hapo, Mzee Pascal Floriani Mwarabu. Utunzi au safari ya muziki mtakatifu kuelekea utunzi, uimbaji na ualimu. Kwa kifupi sana, kwa sisi ambao pengine tunatamani kufahamu ulianzia wapi, kwa kifupi sana historia yako unaweza kutupitisha kwamba uliwiwa namna gani mpaka kuingia katika safari hiyo ya utunzi, ualimu na hata ufundishaji na hata kuwa mwanakwaya katika muziki mtakatifu wa kanisa Katoliki.
Asante ndugu mtangazaji. Labda nianze kwa historia fupi tu kwamba toka nilivyokuwa mdogo nikiwa na kaka zangu na dada yetu alikuwa mmoja tu. Wao kila wakati nilikuwa nakuta wanaimba, na kwa sababu tumelelewa katika misingi ya kanisa toka miaka ile ya nyuma. Kwa hiyo toka nilipokuwa mdogo primary school nilikuwa naimba, na hasa unakuta jioni tunaposali rozari ya kifamilia wanaimba nyimbo za Bikira Maria za zamani zile, pamoja na malaika, na mimi ni mdogo naimba, yani familia yangu. Kwa hiyo nilianzia toka huu udogo, alafu na baadaye pia nilivyokwenda shuleni miaka ya nyuma ile tulikuwa naenda kutoka primary school naenda middle school. Kule kulikuwa na walimu, kulikuwa na kikundi pia cha kuimba kwaya, nilikuwa nimejiunga nikawa naimba. Baada ya hapo nikaenda secondary school. Mimi nilienda secondary school Mzumbe mwaka 1959. Hatujapata uhuru wakati huo. 1959 nikawa form 1 Mzumbe, miaka ya nyuma sana. Na kule pia kulikuwa na vikundi vya kuimba imba. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nashiriki.
Pamoja nilikuwa nashiriki pia vikundi hivi, na kulikuwa na vikundi vya watu wa sala pia, na nini vikundi vingine vya nyimbo mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa napenda kushiriki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba nini tuseme damu yangu toka udogo ilikuwa ya kupenda kuimba, na hasa kutokana na ndugu zangu, kaka zangu na dada yetu ambaye alikuwa mmoja tu katika familia na ndugu wengine walivyokuwa wananizoesha kuimba.
Labda tuelezee kifamilia ulizaliwa katika mkoa gani, na ukitukumbusha mwaka pia si vibaya, na pengine kama ulivyosema kwamba familia yako ilikuwa na dada mmoja, unaweza kuielezea kidogo familia yako ilikuwa ni familia namna gani?
Asante ndugu mtangazaji. Familia yangu ni baba mzazi anaitwa Florian na mama wote ni marehemu. Mama alikuwa anaitwa Ana, na sisi watoto tulikuwa 7. Na katika watoto 7 mmoja tu ndo alikuwa wa kike. Na huyu mmoja wa kike alikuwa anaitwa Maria. Sijui ndo mwanzo wa kumpenda Mama Maria. Maana dada yetu alikuwa mmoja na tulikuwa tunampenda kweli, maana alikuwa peke yake. Dada Maria Florian Mwarabu. Unaona? Kwa hiyo tulikuwa watu wa sala kama unavyojua miaka ya zamani ile. Wazazi walikuwa wanapenda jioni kusali rozari kadiri ya maelekezo ya kanisa. Mpaka leo of course tunatakiwa tusali, ila siku hizi shughuli zimekuwa nyingi. Unaona? Lakini ndio hivyo, ilikuwa nasali rozari alafu tunaimba nyimbo. Tunasali tunaimba. Na shuleni nimesoma shule ya Miembeni. Nimefika hapa kanisani eh? Jirani pale pana shule ya Miembeni ile.
Ni hapa hapa Ifakara.
Hapa hapa Ifakara eh? Na hata kuzaliwa mimi ni mzaliwa hapa hapa Ifakara. Kwa hiyo pale shuleni Miembeni nako kuna walimu, na kwa sababu ilikuwa shule ya mission, basi madhehebu yale yale ya kuimba na kumsifu Mungu na kuendelea na masomo. Hata middle school iliyofuata ambayo hivi sasa inaitwa Kilombero Day Secondary. Nafikiri mmeiona. Ile zamani ilikuwa middle school, yani ukimaliza la 4 primary school ndio unakuja middle school darasa la 5 mpaka la 8 miaka ile. Unaona? Ndipo nikamaliza mwaka 58, mwaka 59 ndio nikaenda secondary school Mzumbe Morogoro.
Sasa labda kwa faida ya mtazamaji, utunzi, umesema kwamba umeanza kuimba basi na kupenda kuimba kuanzia ngazi ya familia na baadaye katika shule. Tuje kwenye utunzi, ulikwenda kwanza darasani sehemu kwenda kujifunza ndipo ukaanza kutunga ama nini kilitokea?
Sawa, hili swali wengi wameshawahi kuniuliza, wengi tu, na mimi huwa nawaeleza wazi kabisa. Sijaenda darasani kujifunza muziki, ila kutokana na kule kupenda kwangu kuimba, labda nafikiri hii ndio imenifanya niongezee mambo ya kupenda muziki. Yaani nilipomaliza secondary school Mzumbe, nikaingia kazi. Mimi niliingia jeshi la polisi mwaka 1962. 62 nilimaliza form 4, 63 ndo nikaingia jeshi la polisi. Unaona? Kwa hiyo katika kazi nimefanya kazi sehemu mbalimbali, nimefanya kazi Mbeya, nimefanya kazi Dodoma, nimefanya kazi Mwanza, na baadaye ndipo nikaletwa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam nilifika mwaka 1976 pale Dar es Salaam. Sasa pale nikajiunga na kwaya ya St. Joseph's Kanisa Kuu.
Kanisa Kuu.
Kwa maana niliwakuta wenzangu wengi ambao huku tulitoka nao wote huko nini walivyokuwa huku nyumbani. Wengi Dar es Salaam si unawakuta? Sasa unamkuta huyu anasema, ah, bwana mimi niko pale, njoo jioni, njoo. Sasa na mimi nilikuwa na mtu mpenzi wa kuimba, ndio nikajiunga na kwaya ya Kanisa Kuu Mtakatifu Yosef Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawakuta na baadhi ya wenzangu na jamaa wengine wa sehemu zingine. Ndio nikaanza kuimba pale. Nikaanza kuimba, nikawa mwimbaji wa sauti ya tatu. Sasa kutokana na mtu mwenyewe nilikuwa nimeshaanza kuzoea kupenda penda kuimba. Kwa mfano shuleni wapi? Shuleni Mzumbe. Kulikuwa na vitabu vya nota nota hivi. Mzumbe kule. Vilikuwepo vitabu kwenye library, mnakwenda mnasoma. Unaona? Na bahati nzuri kuna kitu kimoja. Kabla sijaenda Mzumbe, kuna kaka yangu alikuwa Yaani kutoka yeye ndo nakuja mimi, alikuwa anaitwa Martin. Huyu yeye alikuwa anasoma seminari hapa hapa Kasita Mahenge. Kwa hiyo alipokuwa anarudi yeye hapa kutoka seminari, mimi niko primary school hapa. Kwa hiyo alikuwa ananiambia hebu imba hivi do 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 so so do do do. Basi kila akienda nini shuleni wakati wa likizo akirudi ananiita tena, hebu imba do so do so. Basi sasa mimi nikawa nasema wewe kaka, hii do so do ndo kitu gani hiyo? Unaona? Basi hivyo hivyo mara mara namkatalia, naenda kucheza mpira lakini siku nyingine akirudi hivyo hivyo. Kwa hiyo ili doso doso ili ya marehemu kakangu ameshafariki, amefariki mwaka jana.
Pumzika kwa amani.
Unaona? Sasa ile ikawa nilipofika shuleni Mzumbe kukuta nota nota zile, nikasema hizo nota nota hizi alinionyeshaga kaka hizi. Unaona? Kwa hiyo ikawa zimenipatia kidogo mwelekeo wa kujua nota. Sasa nilivyoanza kwaya wapi nini ya wapi ya hapa St. Joseph's Cathedral, wakati niko kazini mwaka 1977.
Ndio.
Unaona? Basi nikawa naimba, nikawa naimba sauti ya tatu, sauti ya tatu, sauti ya tatu. Sasa lakini wakati naimba hivi nakuta vile vinota nota vile. Nani Mwalimu Ligogodeli, unakumbuka nyimbo za zamani zilikuwa fupi sana kwenye NZ. Unakumbuka eh? Zilikuwa fupi sana nyimbo za zamani za miaka ya 70 zile. Za kina Tampambata, Fadha Malema nani? Naona kina marehemu nani Nyundo. Nimeingia hapa mahali patakatifu. Fupi tu. Yaani maneno mane matano tu. Unaona? Sasa mimi ilivyotokea ni kwamba mwalimu wangu mkuu alikuwa anaitwa Mwalimu Msokonde. Pius Msokonde alikuwa mwalimu mzuri sana. Na mpaka leo yupo hai. Sasa kuna wakati anachelewa yeye. Anachelewa kuja kwenye zoezi.
Kwenye mazoezi.
Sasa mimi nachukua zile nota kwa sababu nilishaanza kuwa na nini? Na uzoefu ule toka shule na brother wangu alivyokuwa ananielekeza. Sasa nikasema mbona nyimbo hizi naweza nikajaribu tu. Kwa hiyo nikawa nawafundisha wanakwaya wakati mwalimu bado hajafika.
Hajafika
Kwa hiyo ilikuwa inasaidia. Unaona? Sasa bahati nzuri huyu mwalimu wangu huyu Pius Msokonde na huyu kaka yangu mimi alinifundisha hizi nota, wote wamesoma pamoja seminari Kasita, anamfahamu.
seminari
Kwa hiyo akasema wewe bwana mdogo wewe kumbe unaanza kuiga utundu wa kaka yako wewe. Unaona eh? Basi tukawa wote pamoja. Kwa hiyo na mimi ikawa naendelea hivyo hivyo kutokana na huku mwalimu anafundisha na mimi naigaiga. Sijawahi kwenda darasani, sijawahi kwenda darasani.
darasa
Na wakati huo huo pia kulikuwa na vitabu. Kulikuwa na vitabu vile vingine vya Kizungu. Kuna vitabu vya Ndumbaro, yule mnamkumbuka Ndumbaro, John Ndumbaro nafikiri. Alitunga kitabu kizuri sana cha mziki. Kwa hiyo vile vitabu nilikuwa nasoma soma mimi mwenyewe tu. Tatizo moja ni kwamba kazi zetu za polisi muda ulikuwa yani kila wakati watu mko busy, unaona? Kwenda darasani ikawa sio rahisi. Alafu nilipokuja Dar es Salaam kwa kazi nililetwa uhamisho kuja State House. Nilikuwa idara ya polisi lakini nilikuwa State House Ikulu.
Ikulu.
Unaona? Kwa hiyo muda mwingi ule kwenda kwenye masomo ya ziada nini, haikuwa rahisi. Kwa hiyo basi mimi nikawa nikipata muda nasoma vitabu, alafu nikimkuta mwalimu namuuliza mwalimu. Nikupe mfano, kuna mwalimu alikuwa anaitwa John Simon Simia, yupo mpaka leo Sumbawanga huko. Kuna mwalimu Chambala alikuwa Magomeni Costa, yupo, walikuwa wananifundisha fundisha haya, wananiongezea nini. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba ni walimu, marehemu Mjwahuki nilikuwa naye pia. Kuna kaka mmoja kondakta mzuri sana St. Joseph's pale hivi sasa anaumwa umwa, anaitwa Peter Kamugisha. Mzuri sana huyu kwa nota, yani anasoma nota utafikiri kitu gani. Kwa hiyo hawa wote nilikuwa nawatumia, ikawa imenifanya nini nianze kuwa mzoefu kidogo wa kujua jinsi ya kusolve nota na hata kufundisha. Sasa ikatokea mwalimu huyu Pius Msokonde, baada ya kukuta mimi nimekuwa mtundu mtundu, alafu akijua kwamba huyu ana rekodi kama ya kaka yake ambaye walikuwa wote shule ni seminari.
Ya kaka yake.
Akasema bwana wewe mimi nakuchagua wewe msaidizi wangu. Kwa hiyo nikawa kwa master msaidizi St. Joseph's pale, nikawa naimbisha nafundisha kama kawaida. Unaona? Sasa baada ya hapo sasa Kama navyosema sijaenda darasani. Unaona? Ila ni kutokana na ule uzoefu tu wa muziki na kusoma vitabu na kupata maelekezo ya walimu wenzako. Sasa baada ya hapo kilichokuja nakuta sauti za nyimbo zinakuja kichwani, sauti za nyimbo, sauti za nyimbo. Sasa nilikuwa na upenzi ule wa kutaka kutunga nini? Nyimbo. Yani zinakuja kwa sababu zilikuwa zinakuja tu kichwani. Sasa nikasema mbona mimi kwa nini sijaribu jaribu kutunga nyimbo? Lakini sasa nitatungaje nyimbo wakati mimi sio mwanamuziki? Maana kuna sheria zake, kuna namna zake, nitaanza namna gani?
Ndio.
Sasa nilichokifanya nikawa najifunza keyboard kinanda kile. Pale pale St. Joseph's pale pale tulikuwa tunaimbia juu, kanisa chini, alafu kuna kibanda tena pembeni. Kwa juu kule kuna piano muda wote unakwenda kudona dona ili piano kule. Basi nachukua na vitabu vyangu vile na kwenda kule juu kule, nasema kwa hiyo wanasemaga hii key ya G, si ndio hii hapa hii. Naona hii key C sijui ndio hii. Wakati mwingine tunakuwa na mwalimu mmoja anakuja ananionyesha pale. Basi nikaa mimi mwenyewe pole pole na dona dona na dona dona na dona dona na huku naangalia na note zinakwendaje. Alafu wakati huo una vitabu vya watunzi wenzako wa zamani wale. Kama hivi NZ unaangalia pale, kumbe alianzia hapa. Huyu Father Nitapambata hapa, huyu wimbo alianzia hivi. Huyu Father Malema alianzia hapa. Unaona? Kwa hiyo ikawa inanipa na kuwa kama napata mwalimu mwingine wa kunisaidia. Lakini sijawa darasani kama nilivyosema.
Na pengine kwa kumbukumbu zako katika hizo harakati za kujiendeleza kupitia wengine na kupitia uwezo wako binafsi wa kudadisi na vitabu vilivyoandikwa na watunzi mbalimbali na waandishi mbalimbali, pengine unakumbuka wimbo wako wa kwanza kukamilisha katika maana ya kuutunga ukakamilika na mazingira yake, ulikuwa wimbo wa namna gani?
Na vitabu
Unaweza kukumbuka kitu cha namna hiyo?
kumbuka sana wimbo wa kwanza, hata wa pili, hata wa tatu. Pamoja na kwamba ilikuwa miaka 40 iliyopita, lakini bado nakumbuka. Wimbo wa kwanza unaitwa ni wimbo wa matoleo. E Bwana, twakuomba upokee vipaji vyetu.
Huo ulikuwa ni wimbo wa kwanza. Mwaka gani ilikuwa hiyo?
Ni mwaka wa 82 na 3 hivi. Maanake si nasema nilianza pale nini mwaka 77.
77. St.
Kwa hiyo ilikuwa kama baada ya miaka mitatu minne hivi.
Joseph.
Naona huu ndio ulikuwa wimbo wa kwanza. Sasa utakuta nilikuwa na dona dona kwenye kinanda. Mi fa so mi do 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 ti la so mi re mi fa mi. Naona naangalia zile nini? Naona? Sasa mtu kwa mfano akipita huko nje atasema huku kuna mpiga kinanda huko. Kumbe wewe una nini? Unajaribu jaribu tu kudona dona. Unaona? Lakini mtu mwingine huko anaona tena unaweka pengine na sauti mbili. Mi fa so mi, Bwana twakuomba. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa wimbo wa kwanza. Na ulikuja kuzoeleka, ulizoeleka sana na mpaka leo hii.
Mpaka leo bado unaimbwa.
Ukianza tu unakuta huku waimbaji wote, nyimbo nyingi za zamani, waimbaji wengi wa hasa wale wa zamani yani wanazielewa.
Na wa pili, wa tatu, kadri ya kumbukumbu.
Wa pili, wimbo wa pili yake sasa nao pia ulikuwa wa matoleo. Wimbo wa pili. Wimbo unaimba tupeleke zawadi, tupeleke kwa Bwana, tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana, vyote ni mali yake, tumrudishie Baba kwa wema na upendo, tupeleke kwa Bwana. Yangu nisaidie
Yaani najisikia raha ya pekee, najisikia raha, nafarijika, natamani niimbe, lakini basi nataka uwanja wewe wa kwako tupate vionjo na watu waweze kuona kwamba ni namna gani umeweza kusaidia watu kusali vizuri.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo labda
Huu ulikuwa wimbo wa sasa.
ulikuwa ni wimbo wa pili.
Ona sasa, wimbo wa tatu, wimbo wa tatu. Nasema pengine ni mipango ya Mungu. Wimbo wa tatu ulikuwa ndo katika nyimbo za Bikira Maria, huu ndo ulikuwa wa kwanza. Huu ndo wimbo wa tatu. Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama.
Wimbo wa tatu.
Yaani katika nyimbo za mwanzo huu ndio ulikuwa wa tatu. Huu ndio ulikuwa wimbo wa tatu. Na nakumbuka wakati naimba St. Joseph's tulikuwa na waimbaji pale, mmoja hapa alikuwa anaitwa Dada Oliver Lwena, yupo mnaye, yuko katika mambo ya kimama, mambo ya
Tunaye wa wata, ndio.
Oliver Lwena. Kuna wakati waliwahi kwenda Zambia. Waliwahi kwenda Zambia kwa kongamano zao. Aliwahi kunieleza. Alifika kule akakuta wanaimba huu wimbo. Wanaimba ewe Mama Maria.
Kwa Kiswahili
Na mimi hata kuna kipindi nimewahi kusikia humu kwenye redio zetu Malawi wanaimba nyimbo za Bikira Maria hizo nyingi ambazo nimeziandika, unasikia kwenye redio kabisa.
wanauimba.
Kwa hiyo tuseme labda kwa sababu hizi nyimbo zili hasa za Bikira Maria, wale masista wa St. Paul Communications wale walizisambaza East Africa yote.
Ndio. Walizisambaza, ndio.
St. Paul's, manake Nairobi ipo, Cathedral Bookshop Dar es Salaam ipo, Uganda.
Ipo.
Kwa hili lilisambaza nyimbo nini. Kwa hiyo huu ndio ulikuwa wimbo wa tatu, Ewe Mama Maria.
Wimbo wa tatu.
Baada hapo ndo zikafuata nyingine. Kwa mfano niseme tu kwa haraka haraka. Bwana ni kinga na ngome katika shida nisaidie. Ndo zikafuata hizi.
Mimi nataka kabla tujaenda mbele zaidi, nataka uniambie kwa namna pekee nyimbo zako nyingi, ziko nyimbo nyingi ambazo ulizitunga ukiwa katika hali ya uchaji na ibada ya pekee kwa Mama Bikira Maria.
Amin.
Nikitazama nyimbo nyingi ambazo zimetungwa miaka ile zinazomhusu mama yetu Bikira Maria, nyingi ni utunzi wako. Pengine najiuliza, ulikuwa na ibada ya pekee kwa mama yetu Bikira Maria, msukumo hasa ulikuwa ni nini?
Sawa, nimekupata vizuri ndugu mtangazaji. Ni kwamba wakati niko Dar es Salaam pale St. Joseph's, Baba Mtakatifu wakati ule mwaka 87 kwenda 88 alitangaza mwaka wa Mama Bikira Maria, mwaka 87, 1987 kwenda 88. Kwa hiyo kanisa lilituomba tuandike nyimbo, tuandike nyimbo alafu tuweze kurekodi kwa ajili kuhamasisha waamini kwamba huu mwaka ni wa Mama Maria. Basi masista wale wa St. Paul Communications wa Cathedral Bookshop pale wakapata wakatusi tuandike nyimbo. Basi tukaandika nyimbo watunzi mbalimbali. Ila mimi ndo niliandika nyimbo nyingi zaidi. Unaona? Na nyimbo zingine za zamani ambazo watunzi wa zamani, mafadha pia kina Kayeta nani tulizichukua. Basi ndio tukaanza kuandika hizi nyimbo, zikarekodiwa, ndio zikaanza kusambaa kwa mwaka ule. Sasa pale ndipo ilipokuwa mwanzo wa kuanza kuwa karibu na Mama Maria. Labda niseme kitu kimoja kwamba kipindi kile mimi nilianza na matatizo ya kuumwa umwa. Sasa katika matatizo ya kuumwa umwa, mara nyingi kama unavyotuelewa sisi wa Katoliki, utakuta wengi tunakimbilia rozari. Naona na mimi kwa sababu tumezaliwa toka na wazee wangu huku na mama. Naona kwa hiyo nilikuwa na katika matatizo ya kuumwa, basi nilikuwa nasali rozari.
Sasa ukichanganya na hiyo kazi waliotupatia ya kusema hebu tuandike nyimbo za Bikira Maria, sasa ndo ikawa imekoleza ile hali ya kupenda kuwa karibu na Mama Maria kusudi atuombee kwa maana Yesu katika matatizo yetu mbalimbali. Kwa hiyo ndio iliyosaidia hiyo, ni kwamba nilianza kupata matatizo maradhi, kwa hiyo ilibidi niombe msaada wa Mungu
Kupitia mama.
kupitia mama. Na pia ni kwamba tulipata msukumo huu wa kusema huu ni mwaka wa Mama Maria, tutunge nyimbo, tumuenzi, tumsifu, tuenzi mwaka wa Mama Maria. Kwa hiyo ilienda sambamba hiyo. Kwa hiyo sasa baada ya pale ikawa mimi tena ndo na mama ndo nikawa moja kwa moja mpaka mateso kadiri yalivyokuwa yanazidi. Kama mkikumbuka, niliandika wimbo mmoja, nahangaika hapa duniani, maisha yangu hayana furaha, najua wazi hapa si nyumba, bali njia ya kupita. Labda somo yangu Pasco, nikueleze kitu kimoja. Huwa sipendi sana kutoa taarifa ya kusema kwamba nilikuwa na matatizo, nilikuwa naumwa sana, nina shida sana ya magonjwa. Huwa sipendi kuliweka sana hilo mbele kwa sababu tuko duniani, unaona, na sio mimi tu, tuko wengi na wengine wako katika hali ya shida zaidi.
Ndio.
Unaona, huwa sipendi sana kulisema hilo mara nyingi, lakini angalau mlipate tu kidogo kwamba moja wapo ili uchangia ni kutokana na matatizo niliyoanza kupata Dar es Salaam. Maana lilikuwa linakuja hili, halijaisha linakuja hili, halijaisha linakuja hili, halijaisha, utahangaika huku, unaenda hospitali, unakwambia hatuelewi na nini. Yaani usipendi kuongea sana hayo. Unaona? Kwa hiyo katika shida kama hii binadamu lazima na imani yako lazima umkimbilie Mungu, mkimbilie mama kwa maombezi yake.
Mimi nikisalia hapo katika nyimbo za Mama Bikira Maria ambazo umezitunga, ninaweza kuziweka katika makundi mawili kwa mtazamo wa kwangu, kama naweza kuwa sahihi.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kundi la kwanza ni nyimbo ambazo zimetokana na maandiko matakatifu au mafundisho ya kanisa, mababa wa kanisa.
Ndio, sawa. Ndio, ndio.
Maana kuna sala, kwa mfano tunakimbilia ulinzi wako, maana ni sala.
Sawa, hili ni sawa. Sawa kabisa.
Na ziko nyimbo za namna hiyo ambazo ulizitunga ni sala ama ni maandiko matakatifu.
Sawa.
Lakini ziko nyimbo zingine ni tafakari.
Ni sawa kabisa.
Na tafakari zile, yale maneno ambayo yametumika, kwa mfano tumaini letu Mama, Mama Maria.
Ya, sawa.
Ukiangalia wimbo wenyewe kuanzia kiitikio mpaka mashairi, ni maneno ambayo yanazungumza mtu ambaye yuko kwenye ibada.
Sawa, sawa.
Ukiachia mbali ile ya sala lakini ambayo imeandikwa, lakini hii tafakari, ziko nyimbo nyingi umezitunga katika tafakari na inaashiria kwamba ulikuwa katika hali ya uchaji.
Siku ile ya kufa kwangu uje Maria uniokoe. Saa ile ya kuzimia uje Maria uniokoe. Uje na mwanao Yesu Kristo aniondolee dhambi zangu. La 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 la. Kwa hiyo ndo nyimbo kama hizi unazozisema za tafakari.
Bila shaka tafakari
Sawa kabisa. Yaani hazipo kwenye nini maandishi, lakini ni za wewe mwenyewe tu kufikiria.
kwenye maandiko
Nimeandika kweli nyingi hizo.
inahitaji mtunzi awe na utulivu au awe katika hali gani mpaka kupata, naweza nikasema kama ni maono, labda si rahisi maneno hayo kuyapata katika mazingira ya fujo fujo hivi, inahitaji uchaji zaidi.
Nimekuelewa.
Hiyo ndio swali langu.
Ndo nakueleza kuna tuseme kama tuite nini, kama kitu kinakuja, nasema nini? Yani tuite nini? Yani unastukia tu kitu kinakuja. Maono kama maono au kinakuja tu. Nishike mkono univushe Maria, nikwepe mashimo na mabonde Maria, naogopa kupita peke yangu mama, shetani aningoja kuniangamiza Maria. Unakuta huko katika matatizo na mateso fulani yamekuwa mazito, unakaa unasema sasa hii ni kitu gani? Unanipata hapo? Alafu unastukia tu maneno yanafuata yanakuja tu haya, nishike mkono mama, nivushe. Yani nipo katika Msitu wa giza. Nafikiri ndo maana yake. Kwa hiyo sasa na utakuja kukuta ni kweli, mimi nakubali, utakuta kukuta hizo nyimbo ndio zinawagusa hata watu wengine.
Nagusa.
Mimi niliwahi kuwa kwenye huku Dar es Salaam, tuliwahi kwenye ibada, tulikuwa kwenye ibada ya kawaida tu ya Rozari, tunaimba nyimbo kama hizi, unakuta wakina mama wengine wanatoa mchozi. Wanatoa mchozi. Yaani mbali ya wewe mwenyewe ambaye ndio uliutunga ule wimbo na una matatizo yako, lakini unamkuta mwingine inamgusa zaidi, anatoa mchozi. Na ndio maana ya nyimbo, nyimbo si ujumbe ufike kwa nini? Yaani inamgusa na nyimbo ni sala.
Sala.
Nyimbo ni sala.
Na mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi hewani, ni kipindi maalum kabisa, ikiwa ni mahojiano kutoka Jimbo Katoliki la Ifakara. Tunaye mtunzi wa siku nyingi, mwanamuziki mzee wetu Pascal Floriani Mwarabu. Tuko nyumbani kwake hapa Ifakara kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Kwa hiyo wewe ambao umeendelea kufuatilia matangazo haya na ambao ulikuwa umfahamu mzee Mwarabu, nadhani kwa vionjo ambavyo umevisikia umeweza kuelewa mzee Mwarabu ni nani katika muziki mtakatifu wa Kanisa Katoliki, na kikubwa zaidi ule uwezo wake wa kutumia karama aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu katika uinjilishaji, hasa kupitia nyimbo mbalimbali. Labda sasa nirudi kwako mzee wangu Mwarabu. Tumezungumzia sana nyimbo za Bikira Maria. Ziko nyimbo, kuna wimbo mmoja nataka tuzungumzie kwa namna pekee.
Sawa.
Wimbo wa Christmas Noel. Namna yake ulivyo kwa sisi wanamuziki na wanakwaya
Ndio.
naonja handle handle ndani yake.
Sawa.
Huu unaweza kuelezea ulitunga katika namna gani? Kuna handle handle hivi naweza kuona mle ndani.
Sawa, nimekupata somo yangu Pasco. Na maelezo hayo uliyaeleza kwenye gazeti la Kiongozi. Lile gazeti niliwahi kulipata lile. Ilikuwa wakati wa Christmas, ukielezea nyimbo mbalimbali za Christmas na watunzi mbalimbali. Kwa hiyo uliuelezea kuhusu wimbo wa Christmas Noel. Ni labda niseme hivi kwamba katika kukaa kwangu Dar es Salaam Santa Joseph's, mbali ya nyimbo hizi zetu za kawaida, pia nilikuwa napitia pitia na nyimbo zingine za Kiulaya huko. Wakina Handel, wakina Mozart, wakina nani kama unavyojua. Pamoja nakwambia, ndio nakwambia mimi sikuwa msomi kabisa wa muziki, lakini nilikuwa na ufahamu huo. Kwa hiyo na hata huyu nani huyu marehemu kaka yangu alikuwa seminari zaidi zamani. Pia alikuwa ananiimbiaga hizo nyimbo hizo. Unaona? Toka seminari kwao kule walikuwa naimba wakati ule nyimbo za kizungu kizungu hizi. Kwa hiyo nazo pia zikawa kidogo natokea kuzipenda kuzipenda kuzipenda. Basi nafika wakati unaweza ukasitukia tu kamelodia kanakuja kuja, kumbe kamekaa kaa kama ka Ulaya Ulaya hivi. Basi si mradi tu utengeneze kitu cha kanisa. Naona. Kwa hiyo nilikuwa nazipenda, kusema kweli nilikuwa nazipenda pia nyimbo hizi za. Na kwa mfano pale wapi Santa Joseph Cathedral. Sinasema nilikuwa naimba sauti ya tatu. Nani mwalimu Msokonde, Pius Msokonde mwalimu mkuu alikuwa anatufundisha ile Haleluya, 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 haleluya. Sasa ukitizama ile haleluya ile originally ile ilikuwa ni wimbo wa masifu, kumsifu Bwana. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, ni wimbo wa masifu. Nafikiri bila shaka mnaelewa. Lakini ulibadilishwa tu kwa ajili ya Pasaka. Kwa ajili ya tuseme hasa kwa hapa Tanzania. Na kwa hiyo nyimbo kama zile pia tulikuwa tunaimba St. Joseph nyingi nyingi za Gregorian, maana mwalimu Sokonde kuna nyimbo zingine na huyu mwalimu alikuwa mzoefu toka seminari. Na basi tulikuwa na uzoefu nazo zile pia. Basi na hii ikanifanya na mimi niweze kuzipenda hizo nyimbo za nini.
Labda nikielekea ukingoni wa mahojiano haya maalum, ningependa kufahamu kwa mtazamo wako, Utunzi huu unaweza nikaugawanya katika makundi mawili. Watunzi wa muziki mtakatifu wako wale wa zama zile za kwenu, miaka ile ya kwenu, akina Father Songoro, akina Pascal Floriani Mwarabu, akina Father Kaeta, akina Father Malema, akina Father Ntapambata, hao naweka katika ile kundi la wazee wetu wa kongwe, wale wazee wa zamani, akina Makoe, akina Mgandu, tukaweza kuwataja ni wengi sana.
Father Malema, sawa, wazee wa zamani, wakina Makoe, kina Mgandu, sawa kabisa,
Lakini sasa hivi sisi vijana ambao tunajifunza muziki, iwe darasani, iwe kupitia namna ambavyo wewe baba ulijaliwa, ili ni kundi lingine la pili.
ni kweli,
Mimi ningependa kusikia kutoka kwako nini unachoweza kukishauri kwa hili kundi la pili kusudi kuendeleza ile hadhi, tunu na utajiri wa muziki mtakatifu wa kanisa.
ni sawa kabisa, ni sawa. Kuna utofauti huku tulikotoka na kipindi hiki. Kipindi hiki wapo watu ambao tulikuwa bado huku zamani na kipindi cha vijana wetu wapya, na unakuta hata melodia na nyimbo za katika utungaji unakuta zina nini, zinakuwa tofauti. Wenzetu vijana wa siku hizi wanapenda sana tunaita chakala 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 chakala, kila kitu basi kiwe ni yani, yeye mawazo tunapoenda kanisani kule basi ni shangwe shangwe tu, chakala chakala tu, yani mambo ya nini, ya kurukaruka. Hapana, tutambue kwamba tuko kanisani na kanisani kuna nini? Kuna sehemu ya kuchangamka kidogo na sehemu ya kutafakari na sehemu ya kuabudu na sehemu ya kushukuru. Unaona? Kwa hiyo lazima tuzingatie vitu kama vile, tutambue kwamba hii ni ibada. Tutambue kwamba hii ni ibada. Kwa hiyo tuzingatie. Kwa hiyo na nyimbo sisi watungaji nyimbo tujitahidi pia kuandika nyimbo kulingana na vipindi vile katika ile ibada. Unaona? Sasa ndo kama navyosema vijana wengi wa siku hizi, yani nitoe mfano mmoja. Unaweza ukapata melodia, maneno yale ni ya kutafakari, maneno ya kutafakari, ya kufikiria, maneno ya kutafakari, lakini melodia yenyewe ya shangwe. Unanipata hapa eh? Lakini maneno yale ni ya utulivu, yanataka utulivu ya kutafakari, ya kufikiria, lakini unakuta ile melodia yake ile melodia yake ni ya shangwe. Sasa unakuta haiendani. Kwa hiyo lazima, yani labda niwaambie kwamba tuwe tunaangalia tunachoandika. Unaona? Kama yale maneno ni ya kitu cha kutafakari, cha kufikiria, basi ikiwa hata melodia yake ya utulivu. Unanipata?
Nakupata.
Nikupe mfano mmoja mdogo tu. Nimetunga wimbo wa Mzee Nyerere mwaka jana. Nimeandika miaka 20 tangu baba wa taifa atutoke. Unaona? John Liveti tulimletea John Liveti kule na Radio Maria. Huu wimbo nilivyoutunga niliupeleka Mbeya, waliurekodi Mbeya alafu akaupeleka. Sasa ni wa baba wa taifa, kumbukumbu kama ya miaka 20 toka afariki. Huu wimbo upo kwenye YouTube. Unaona? Niliuandika sasa mimi niliuandika na Mbeya ndo akaupeleka Dar es Salaam. Mwaka jana kwa ajili ya tarehe 14 siku ya baba wa taifa. Niliuandika wimbo. Sasa mimi alikuja kaka mmoja hapa anaitwa Kalumbalumba, mwimbaji wa makuburi. Yeye mwenyeji wa hapa. Alikuja hapa siku moja akaja, mimi ule wimbo si niliwapelekea Mbeya sijausikia. Lakini huyu Kalumbalumba kule alitoka Dar es Salaam alishaupata, akaja hapa akanifungulia hapa. Sikuamini kama niliandika mimi. Fikiria hapo. Sikuamini. Yaani niliupenda. Umetulia. Na ile hali yake ile ya kutafakari miaka 20 na baba yetu alitoka.
Kusema kweli nilipenda, nikashukuru sana. Na baadaye nikapigiwa simu huko na jamaa wengi tu. Kwa hiyo hiki ni kitu kimoja kikubwa, ni kwamba tuangalie watunzi wa sasa, kama unasema watunzi wa sasa na vijana wengi wa sasa. Tusichukulie kila kitu kama ni kuchangamka tu. Kuna mahali pa kuchangamka, tukatai kwa kushangilia tu, tunaruhusu tu. Na hata viongozi wetu wanaturuhusu, kuna makongamano. Pengine kuna sehemu inataka shangwe, kumsifu na kumtukuza Mungu, unashangilia, unaruka tu, hakuna ubaya. Unaona? Lakini sio kila wakati, sio kila wakati. Kwa hiyo ningependa tu kutoa maoni yangu kwamba wawe waangalifu wakati wa kutunga. Watambue kwamba tuko katika ibada takatifu.
Na mtazamaji ambao umeungana na mimi kutokea hapa Ifakara, Jimbo Katoliki la Ifakara, na ambao ulikuwa ukifuatilia mahojiano haya maalum kabisa na mzee wetu Pascal Florian Mwarabu, mimi ni kushukuru kwa kuungana na sisi, na kwa niaba ya mzee wangu Pascal Florian Mwarabu nikuage kutoka katika kipindi hiki maalum mpaka wasaa mwingine. Nimshukuru sana mgeni wangu kwa siku hii ya leo kwa yale ambayo tumeweza kuyasikia, ambayo kwayo naamini ni utajiri mkubwa hasa katika tasnia ya muziki mtakatifu na shughuli nzima ya uinjilishaji ambayo inatuhusu sisi sote. Kukuaga kutoka katika kipindi hiki maalum, ulikuwa nami mtangazaji wako Pascal Mwanache. Kwa niaba ya timu nzima kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ninakutakia siku njema. Tumsifu Yesu Kristo.